Wakati huu ni wakati mzuri. Kwanza kabisa na kukaribisha msikilizaji wangu uwe tayari kusikiliza hili somo zuri ambalo mimi mwenyewe ninalipenda kwa kweli, kwa sababu limeniweka huru, limeniponya, na ninaamini kwamba Mungu aliyenisaidia katika somo hili atakusaidia na wewe. Ninaenda kufundisha somo la kusamehe, na kwa majina yangu mimi ni mke wa mchungaji kiongozi katika kanisa la Mbagala Mission Centre, ninaitwa Rahel Magnus Mhiche. Mume wangu ni mchungaji kiongozi, pia ni makamu askofu. Hivyo basi, weka moyo wako tayari uweze kusikiliza kila ambacho Mungu atakuhudumia kupitia hili somo. Kichwa cha somo ni maneno mafupi tu, nimeandika kusamehe. Na katika somo hili nimeweka neno la utangulizi ambalo tutaendelea nalo kwa kadri tutakavyozidi kujifunza, na ninaenda kulisoma hili neno. Ni katika kitabu cha Yohana sura ya 8 ule mstari wa 31 na mpaka 32 naenda kuusoma. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Haya ni maneno ambayo napenda kukutia moyo kwamba ukielewa, kama vile ambavyo Bwana Yesu aliongea na wanafunzi wake kwamba uifahamu kweli, na kuifahamu kweli utaipata katika neno la Mungu, na neno la Mungu linafundishwa kwa namna tofauti. Kwa leo tunaenda kujifunza neno la Mungu linalohusu kusamehe. Ukifahamu ukweli wa kusamehe, rafiki yangu, mpendwa wangu, utajisikia kuwa na maisha yaliyojaa amani, yaliyojaa utulivu. Na sasa kwanza kabisa nianze na neno kusamehe. Kusamehe na kutokusamehe, mimi nimeziita ni mbegu. Ni mbegu zenye nguvu sana ambazo ukizipanda zinaleta mavuno. Maana yake ukiwa ni mtu unayesamehe, ukiwa ni mtu unayetoa msamaha, hizi mbegu zinakaa ndani yako na zinakuwa, zinaleta mavuno. Kwa maana nyingine ni kwamba ukiwa ni mtu ambaye unasamehe, maisha yako yanakuwa na utulivu, yanakuwa na amani, yanakuwa na furaha. Pia ukiwa ni mtu ambaye unajua kuomba msamaha, na unapogundua kwamba umemkosea mtu, ukiomba msamaha unapata furaha na unampa hata yule mwenzako utulivu. Sasa hizi mbegu ukizipanda au zikikaa ndani mwako huwa haziozi kirahisi, na hasa zinapotoa mavuno. Lina mavuno ambayo yanaweza kukuletea faida katika maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kimwili pia. Na ukiwa ni mtu ambaye hutoi msamaha, utayapata tu mavuno, na haya mavuno yanaleta hasara, yanaleta hasara katika afya ya kiroho, katika afya ya nafsi yako, hata afya ya mwili. Kwa hiyo zingatia, mtu wa Mungu, uchague kusamehe, uchague kuomba msamaha ili uwe na amani. Na tunapoangalia pia neno la Mungu linatuagiza, mpango wa Mungu kwako na kwangu ni kwamba tuishi maisha yenye utulivu, yaliyojaa amani, maisha ambayo yana utele. Utele huu ni utele unaotoka kwa Mungu, utele wa ushindi. Ushindi huu unaupata katika roho, katika nafsi na katika afya ya mwili wako au afya ya mwili wangu. Lakini kama nilivyotangulia kusema, unapoishi maisha ya kutokusamehe, unazuia zile baraka ambazo Mungu ameziweka, au unazuia ule utele wa furaha ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako. Kuna vitu vinazuiliwa au kuna mambo unayazuia yasikutiririkie kama vile Mungu alivyopanga. Na tunasoma pia katika neno la Mungu waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 na ule mstari wa 7. Maneno ya Mungu yanasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa nini nimesoma hilo andiko? Ili neno la Mungu linatuonyesha kwamba ikiwa yupo mwanaume ambaye haishi vizuri na mke wake kwa akili kama vile Mungu alivyoagiza, maana yake Akimuumiza, ukimuumiza mke wako, ukimuumiza mtu mwingine, hata mtoto, maombi yako baba yanazuiliwa. Na sio hivyo tu, kinyume chake pia hata kwa mwanamke ambaye unaishi na uchungu moyoni, unaishi na kisasi na mume wako, unaishi labda na jirani yako, maombi yako Mungu hatayasikiliza vizuri. Ndio ninakwambia ule mpango wa Mungu ni kwamba wewe uishi maisha yaliyojaa utele wa ushindi, uwe na amani, uwe na utulivu. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye hutoi msamaha wala huombi msamaha, hivi vitu hutavipata kwa utele. Hayo ni maandiko nilikuwa naweka ya utangulizi. Sasa tuingie kwenye somo lenyewe. Basi ikiwa kuna kusamehe na kuna kuomba msamaha, lazima kuna mambo mengi sana yanayoweza kumuumiza mtu au kukuumiza wewe, au kwa lugha nyingine huwa tunasema kuna makwazo ambayo yanaweza kukufanya wewe ukaumia, ukajisikia kuchoka, ukajisikia kulia. Basi tuangalie hayo mambo ambayo yanaweza kukufikisha katika hatua ya kuomba msamaha au kutoa msamaha. Na huu msamaha ninapouzungumza ni msamaha unaotolewa kwa upendo, wala sio kwa kulazimishwa. Uwe na upendo mkuu kutoka kwa Mungu kusamehe mtu yeyote aliyekuumiza, aliyekukwaza, au kuomba msamaha unapotambua kuwa umemkwaza mtu. Na kwa swala la kuomba msamaha au kutoa msamaha, hatuchagui, ni mtu yoyote. Na hasa tukiangalia nyumbani mwetu tuna watoto, kuna baba, kuna mke, na wakati mwingine hata tuna wafanyakazi. Kwa hiyo ni vizuri uangalie, ikiwa umemkosea mtoto, chukua hatua ya kumwomba msamaha. Uwe mzazi, uwe baba, uwe kijana, jichagulie kuomba msamaha na kutoa msamaha kwa watu wote. Na kama ambavyo nimesema, lile andiko limetuonyesha kwamba mwanaume unatakiwa uishi na mke wako kwa akili, ukitambua kwamba ni mrithi pamoja na wewe katika neema ya Mungu. Vivyo hivyo kwa watu tulio nao nyumbani mwetu, wawe wafanyakazi, tutambue kwamba hao nao wameumbwa na Mungu. Ikiwa ni msichana wako wa kazi, ikiwa ni kijana wa kazi, au mtu yoyote unaishi naye, yuko chini ya mamlaka yako, usilisahau hili neno kwamba ni mrithi pamoja na wewe katika neema ya Mungu ya uzima. Tunahitaji kuishi nao vizuri, na njia mojawapo ya kuwasaidia ni kuomba msamaha unapogundua kwamba umemkosea. Sasa tuangalie hayo mambo, yako mengi. Mimi nitataja machache na mengine ni yale ambayo yamekuumiza wewe au yamekukwaza wewe. Moja wapo ni mtoto aliyetupwa kwa sababu, ziko sababu nyingi. Anaweza kutupwa kwa sababu ya njaa au vita, mengine labda mila na desturi, mengine labda mzazi hana uwezo wa kumtunza. Lakini jambo la kufurahisha, inapotokea mtoto ametupwa, inatokea kwamba watu wanamuokota na anachukua, anatunzwa, huyo mtu anafanikiwa. Baada ya kuokotwa au baada ya kuchukuliwa na mtu akifanikiwa, ndipo wanazazi wake wanaweza wakajua au wanaambiwa. Na inawezekana wewe uko miongoni mwa hao watu, labda uliwahi kutupwa, uliwahi kuachwa na wazazi. Bado ninakukaribisha kwamba neema ya Mungu ingalipo, chukua hatua ya kuwasamehe hao wazazi au mtu yeyote aliyekutendea hilo jambo. Nitatoa mifano miwili au mitatu kwa watu ambao walitupwa. Moja wapo ni mtoto aliyeachwa, aliachwa na baba yake kitandani baada ya mama kujifungua. Hawa ni watu, ni mume na mke. Baada ya mwanaume kugundua kwamba mke wake amejifungua alafu ameumwa, bahati mbaya yule mama akafariki. Alipofariki tu, yule baba baada ya maziko aliona kama ni nuksi kulingana na mila na desturi ya hawa watu. Alimwacha mtoto kitandani akakimbia. Alipokimbia, majirani walikwenda wakamchukua yule mtoto, na yule mtoto jina lake anaitwa Tumaini. Wakamchukua. Huyu ni mshirika wangu kabisa, ni ushuhuda ulio hai, na huyu dada yuko hai anaishi, anaitwa Tumaini. Wakamchukua Tumaini, wakakaa naye, wakamlea, wakampeleka shule, akasoma kuanzia darasa la kwanza hadi chuo kikuu, na baadaye akapata kazi nzuri. Na baada ya kupata kazi nzuri, Mungu akaendelea kumbariki Tumaini, akapata mchumba. Hakuwa anajua kwamba wale walezi sio wazazi wake, alijua ni wazazi wake. Lakini walipoona kwamba binti amefikia mahali pa kuolewa, wakamwambia Tumaini, tunaomba tukueleze ukweli wa maisha yako, sisi sio wazazi wako tuliokuzaa, jambo ambalo limshitua sana Tumaini. Wakazidi kumtia moyo, wakasema twende tukupeleke nyumbani kwenu, ni Arusha. Na wale walezi nao walikuwa ni watu wa Arusha. Kwa hiyo wakampeleka kwa baba yake. Tumaini akamuona baba yake, na wakaenda kumuonyesha kaburi la mama yake, jambo ambalo lilimpa shoku kubwa, akapata stresi. Lakini kwa neema Tumaini alirudisha moyo. Sasa alikuja kunishuhudia hizo habari, nilizijuaje? Ni baada ya kupata mchumba. Alipopata mchumba akanishuhudia habari za kupata kwamba wazazi wake sio wale walikuwa wakimlea. Ni alipotangaza uchumba, mimi nikaamua sasa na wanawake wengine kanisani kwamba twende tukawe na kikao cha kitchen party ya binti yetu. Na mimi kwa hiari nikawa mama wa hiari wa Tumaini. Sikujua kwamba hana wazazi, ila kwa sababu ni binti yuko kanisani, na nilijisikia moyoni kwamba niwe mzazi wake. Na ukiwa mzazi kama kawaida, mzazi ndio anatunza pesa za binti kama ni kitchen party. Nikasema mimi nitakuwa mzazi wa Tumaini. Lile jambo kumbe lilimgusa. Baada ya hapo akanishuhudia kisa hicho. Na mimi kwa sababu ninaelewa habari ya kuumizwa, mimi nilishawahi kuumizwa, Mungu alinisaidia, nilishapona. Kwa hiyo nina uhuru na nina nguvu za kumsaidia mwingine ambaye ameumizwa. Nikamsaidia Tumaini, nikamfundisha neno la Mungu. Tumaini akawa tayari kumsamehe baba yake, akayaachilia, na ameolewa. Tumaini ana watoto watatu, amebarikiwa. Ni binti ambaye yuko huru kweli kweli, kwa sababu moyo wake ulifunguka. Na wewe nakutia moyo mtu wa Mungu, kwa jambo lolote lile lililokuumiza, unaweza kuamua, unaweza kuchagua kusamehe watu wote waliokukosea na ukawa huru. Na nilisoma pia andiko lingine ambalo nilimsomea pia Tumaini. Tunasoma katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12. Maneno ya Mungu yanasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Mstari wa 13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi. Haya ni maneno yanayotuambia watu ambao tumemkimbilia Mungu, watu ambao tunamwamini Yesu. Na hata kama hujamwamini Yesu, ukimkimbilia utayaacha mambo ya kale. Na ya mambo ya kale unaweza kusoma katika Wakorinto wa pili sura ya 5 ule mstari wa 17. Ukiacha unakuwa mpya ndani ya Kristo. Kwa hiyo unachukua hatua ya kusamehe. Nilipomfundisha Tumaini kwamba hata kama ana sababu yoyote, jinsi ambavyo baba yake alimwacha, alimtupa, anayo haki ya kumsamehe baba yake kwa sababu na yeye amesamehewa na Yesu. Tuna mambo mengi, tuna dhambi nyingi ambazo Yesu alitusamehe. Hebu tafakari mtu wa Mungu mahali ulipo. Labda umembeba mtu moyoni mwako, labda umeumizwa na umejihesabia haki kwamba umeumizwa. Ninaomba chukua hatua. Tafakari hili neno kwamba ukiwa na sababu yoyote, huna sababu ya kulaumu. Sababu ulio nayo ni kusamehe, kumsamehe mtu aliyekukosea ili Mungu aweze kukuhudumia na wewe. Na maandiko mengine ni kuongezee Zaburi 103 mstari wa 12 unatuonyesha kwamba tangu Mungu alipotusamehe ya kale yote aliyafuta kabisa kabisa. Hajawahi kusema nimekusamehe, lakini nikikumbuka ule uchawi au ule uzinzi au Dhambi yoyote uliyofanya, kila mtu aliokolewa na Mungu kutoka katika mazingira tofauti. Hebu sasa tafakari wewe jinsi ambavyo Mungu alivyokuokoa. Mungu hajasema sitasahau. Amekuona wewe ni kiumbe kipya, maana ya kale yamepita, na anasema amekusamehe kwa ajili yake ili awe na uhusiano na wewe. Na wewe unapoamua kusamehe, unasamehe pia kwa ajili yako. Maana ukibaki na uchungu, ukibaki na maumivu moyoni, yanakuletea shida, unakosa kuwa na mahusiano mazuri na wenzako. Wakati mwingine unatembea unalia, wakati mwingine unalala unalia. Lakini nakutia moyo mtu wa Mungu, chagua kusamehe. Na usilitumia neno hili unapomsamehe mtu unasema nimesamehe, labda mume wako, nimemsamehe mume wangu, lakini nikikumbuka alivyonitukana siku moja, eti aliniambia mimi nili mwanamke la kuokotwa. Mimi jamani nilitukanwa hivi, eti mume wangu ananiambia, unawaambia wenzako. Mimi nikifikiria hilo linaniumiza. Ukiwa na hali hiyo moyoni, na kuambia bado unatakiwa kubadilika. Hujasamehe bado rafiki yangu. Kusamehe ni kuyaachilia, hata kama ukikumbuka. Sikwambii kwamba hutakumbuka, unakumbuka ulivyotendewa vibaya, lakini hayakuumizi. Chagua kusamehe kama Mungu alivyotusamehe. Mfano wa pili, nina Mkristo mwenzangu ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Esperance. Esperance alishaenda mbinguni. Yeye kwao ilikuwa ni Zambia. Sasa aliishi na wazazi wake, lakini hakujua kisa alichopitia. Wazazi wake wakati vita ilitokea Zambia, baba na mama wakaamua kukimbia ili waweze kuponya maisha yao. Sasa wakiwa njiani, mama yake Esperance alikuwa mjamzito na wanakimbia baba na mama. Na hapo wanaume mjifunze kitu. Mke wako ni mjamzito, amebeba mtoto, mnakimbia. Kwa hiyo akawa anakimbia, mama yake Esperance akambeba Esperance wake na mimba. Wakiwa njiani, yule baba Esperance akamwambia mama Esperance, mweke hapo chini tukimbie, tutakufa mke wangu, twende, muache. Mama Esperance akamweka chini Esperance, baba akashakimbia akamwacha. Akaenda hatua, akageuka, akamwona Esperance anamfuata analia, ni mdogo. Akasema haidhuru, acha nimchukue mwanangu tufe wote. Jambo la kufurahisha, Mungu alitenda jambo jema kwa huyu Esperance. Mama alipomchukua yule mtoto, waliendelea, hawakufa, baba yake hakufa, walipona. Lakini ilipofika umri, mama yake Esperance alimweleza yaliyompata. Baada ya Esperance kujua kwamba baba yake alimtendea kitendo hicho, jambo hilo lilimuumiza sana, jambo ambalo lilikaa moyoni mwake. Hakuwa na furaha, alikuwa anamchukia. Ananieleza sasa, siku nilipofundisha somo la kusamehe kwa kifupi kanisani, ndipo aliponiambia, mama, leo nimechagua. Aliniambia leo ndio nimechagua kumsamehe baba yangu. Akaniambia nilipokuwa mimi nikitoka hapa Tanzania nikirudi Zambia simpelekei baba yangu zawadi, nilikuwa nampelekea mama yangu kwa sababu baba yangu alinikataa, alinitupa. Esperance alipoamua kumsamehe baba yake, mimi nilimpongeza, nikamwambia umechagua chaguo jema, na wewe ukiamua leo kusamehe waliokuumiza, wawe wazazi, awe mume wako, awe mke wako, awe mtu yoyote yule, hata kama ni mdogo, chagua kumsamehe, na ukimsamehe Mungu atakusaidia. Maana usipomsamehe mtu, tulivyosoma katika Petro sura ya 3 ule mstari wa 7, maombi yako hayasikilizwi, ushirika wako na Mungu unakuwa ni mdogo. Yamkini na wewe mtu wa Mungu umeumizwa. Kumbuka, aliyekuumiza ni mwanadamu, msamehe kama jinsi ambavyo Mungu alivyokusamehe. Inawezekana amekudharau, inawezekana amekudhalilisha, inawezekana amekufanyia jambo lolote ambalo ni baya, lakini chagua, mtu wa Mungu, chagua kumsamehe. Unapochagua kumsamehe, maana yake unaonyesha upendo wa Mungu kwa huyu mtu.
Kusamehe ni ukarimu wa hali ya juu ambao unamtendea mtu aliyeumbwa na Mungu, na ndivyo Mungu anapenda tuwatendee watu wake. Jambo la tatu la mambo yanayoumiza. Jambo la tatu ambalo lilimuumiza binti mmoja, alikuwa anashuhudia, alianza kusema, mimi nawachukia wanaume, mimi nawachukia wanaume. Mimi nikashangaa, tuko kanisani. Sasa nikashangaa yule dada anawachukia wanaume. Akasema walimuumiza sana mdogo wangu, walimbaka, wamemharibu, mimi nawachukia, nawachukia. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi ambavyo dada huyu aliumizwa na wale wanaume waliomuumiza mdogo wake, yani waliombaka. Kwa hiyo huyu dada alikuwa na uchungu. Yawezekana hata na wewe una uchungu wa namna hiyo, uliwahi kubakwa au mtu wako aliwahi kubakwa, lakini huna sababu ya kulaumu, kama tulivyosoma Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa 12 kwamba mtu akiwa na sababu ya kulaumu, kama vile Kristo alivyotusamehe na sisi tuwasamehe, tuwe huru. Pia wakati mwingine kwa ajili ya kubakwa unaweza kujiona huna thamani, umeaibishwa, umedhalilishwa, kwa kweli umetendewa mambo mabaya, ni mambo magumu. Lakini pamoja na hayo, ndugu yangu, bado nakurudia kukutia moyo, chagua kuwasamehe wote waliokukosea. Inawezekana ulidharauliwa na wale wanaokupenda wewe, na wewe unawapenda, lakini hukujua. Pamoja na hayo, nakwambia chagua kusamehe, maana neno la Mungu bado inaendelea kututia moyo. Tunasoma Zaburi 119 ule mstari wa 12, mstari wa 11 ambao unatuambia, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Mimi nimewahi kumsikia mwimbaji mmoja anaitwa Solomoni Mkubwa akiimba. Yeye alikatwa mkono na mama yake wa kambo. Alipookoka bado alikuwa na kisasi kikubwa na huyo mama. Mungu alisema na Solomoni, akamwambia Solomoni, msamehe, msamehe huyo mama. Solomoni akasema, sitamsamehe Mungu, lazima nilipize kisasi. Inawezekana na wewe katika kusikiliza kwako unaweza kusema, wewe sema tu mama, sema tu mama mchungaji, sitamsamehe. Naomba geuza moyo wako, angalia upendo wa Yesu Kalvari, angalia gharama ambayo Yesu alikulipia. Hata huyu ambaye umemshikilia, Yesu alilipa gharama kwa ajili yake. Unaweza kuamua kumsamehe. Solomoni aliendelea, Mungu aliendelea kumsihi kwa upendo, akamwambia Solomoni, ukiwasamehe waliokukosea na mimi nitakutumia. Mwisho Solomoni aliamua kusamehe wale wote waliomkosea, alafu Mungu akaanza kumtumia. Nadhani kama umewahi kusikiliza nyimbo za Solomoni, ukizisikiliza kwa kweli huwezi kuacha kusikiliza, ni nzuri sana. Kwa hiyo Mungu alichagua kumtumia Solomoni, lakini alimwagiza asamehe. Usiposamehe unazuia ahadi za Mungu zisitimizwe katika maisha yako. Usiposamehe unazuia baraka za Mungu zisitimizwe katika maisha yako. Ngoja nikuambie tena tatizo lingine, mambo ambayo yanaumiza kati ya mengi. Jambo lingine ni kumlinganisha mtu mwingine na mtu mwingine. Kwa mfano, mwanamke unamlinganisha mume wako na wanaume wengine, au mtoto unamlinganisha mtoto wako na watoto wengine. Kumbuka Mungu ametumba kwa jinsi ya kipekee. Yaani mimi nilipo hapa ninajikubali, nimeumbwa kwa jinsi ya kipekee. Na wewe pia hapo ulipo unajikubali, umeumbwa kwa jinsi ya kipekee. Hali kadhalika mume wako au mke wako ameumbwa kwa jinsi ya kipekee. Hatutakaa tufanane katika kila jambo. Sasa unapomlinganisha mume wako na wanaume wengine unamuumiza, au unapomlinganisha mke wako na wanawake wengine unamuumiza. Unapomlinganisha mtoto wako na watoto wenzake unamuumiza. Kuna mfano wa mama mmoja, nina mfano wa mama mmoja ambao alinishuhudia live.
Huyu mama tulisoma naye Kenya, Nairobi, anaitwa Mrs. Kemboi au Mama Dorothy. Huyu Mama Dorothy wakati akiwa mdogo nyumbani kwa wazazi wake, akiwa binti mdogo, mama yake mzazi alizoea kumshambulia kwa maneno magumu. Wakina mama wenzangu, tusiwashambulie watoto kwa maneno magumu. Mungu atupe neema, maneno yetu yakolee munyu, tunene nao maneno ya neema hata kama wana usumbufu. Ninajua watoto wana usumbufu kwa sababu pia mimi nimelea, ina watoto wa kiume na wa kike, ijapo sasa hivi wameshakuwa wakubwa. Sasa huyu Mama Dorothy wakati akiwa binti mdogo nyumbani kwa wazazi wake, mama yake mzazi alizoea kumshambulia kwa maneno magumu, hasa alipomtuma kufanya kazi za nyumbani. Alizoea kumwambia, yani wewe sio mzuri kabisa, huwezi kazi hapa nyumbani, wewe ni mvivu sana, hujui kuosha vyombo vizuri, hujui kufagia vizuri, hujui kupika, ufai kabisa. Afadhali dada yako aliyefariki aliweza kazi. Hebu fikiria hilo jambo, unalinganishwa na mtu hayupo, dada yake aliyefariki. Mama Dorothy anasema hilo jambo liliingia moyoni mwake kama amechomwa mkuki. Aliendelea na hayo maumivu moyoni, maana hakupata muda wa kusamehe wala kuachilia. Akaolewa na mwanaume anaitwa Kemboi. Huyu Kemboi alikuwa mchungaji, lakini alikuwa mchungaji wa briefcase. Tunajua wachungaji wanaokwenda kukaa baharini na kule Nairobi, kama umewahi kufika, wachungaji ni wengi, wanaenda na briefcase zao, wanaenda kuzunguka zunguka. Kwa hiyo huyu mwanaume kweli alikuwa mchungaji, lakini hakuwa na kanisa, ila alikuwa ni mtu anayetembea na briefcase, anaenda kule baharini, akirudi anarudi nyumbani, amemwacha Mama Dorothy nyumbani. Na huyu mama sasa alikuwa yuko mjamzito. Kwa hiyo baba aliporudi kutoka kule kwenye shughuli zake, alianza kumshambulia kwa maneno makali. Hana hela, yule mama ameshinda na njaa, jambo ambalo lilimuumiza sana Mama Dorothy. Akiwa mjamzito akaenda kupimwa hospitalini, wakamwambia mama, mtoto amekaa vibaya tumboni, inabidi uwahi wakati wa kujifungua tuweze kukusaidia ili ujifungue kwa operesheni. Mama Dorothy alikataa, akasema haidhuru, bora nife, nikijifungua nife. Lakini Mungu ni mwema. Mama Dorothy alijifungua, hakufa, yule mtoto alitoka, na madaktari walipomwangalia walimwambia, mama, umemdhuru mtoto. Napenda nikutie moyo mwanaume na mwanamke, kama mke wako ni mjamzito, kaa naye vizuri kwa faida ya mtoto. Mama mjamzito anapoumizwa analeta madhara kwa mtoto. Kwa hiyo madaktari wakamwambia umemdhuru mtoto. Sasa kitu gani kilimuumiza Mama Dorothy? Kwa sababu alikuwa analinganishwa, na ile ilikuwa ni roho ambayo iliendelea, roho ya kukataliwa iliendelea ndani ya Mama Dorothy. Na kushauri mtu wa Mungu, kama mtu ana matatizo, zungumza naye kama yeye, usianze kumlinganisha, huo ni fulani anavyofanya. Fulani ni fulani na mimi ni fulani. Mume wako ni mume wako wewe, mtoto wako ni mtoto wako wewe. Na watoto tuliopewa na Mungu ni watoto wa kipekee. Kuna wengine hawawezi kazi, lakini wanaweza kama mama utasimama katika nafasi yako. Huyu mama alimshambulia Mama Dorothy, lakini mimi namshambulia yeye, hakumfundisha. Angemfundisha Mama Dorothy angekuwa na uwezo wa kufanya shughuli. Kwa hiyo usimlinganishe mtu na mwingine. Wakati mwingine mwanamke, kwa kweli, unapomlinganisha mume wako na wanaume wengine, kwa mfano naweza kuambia wewe uone Baba John alivyomfanyia mke wake, alivyomnunulia nguo. Huyu mwanaume labda hana uwezo kama Baba John. Tuishi kulingana na viwango ambavyo Mungu ametuweka. Mimi ni mke wa mchungaji, nimeolewa na mchungaji, tumeanza kanisa, ninajua maisha yanavyoanza. Kwa hiyo kila mtu ana Nia yake anavyopita kiwango hadi kiwango, unafika mahali ambapo Mungu anawatokea. Mwingine mwanaume, usimlinganishe mke wako na wanaume wengine. Unaweza kusema, yani wewe Mama John hujui kupika kama Mama Suzana. Kwa kweli, kama mke wako hajui kupika, mpeleke akajifunze. Mbona kuna vitengo vingi vya kujifunza mapishi. Jambo lingine nitakalo kuambia leo, mimba isiyotakiwa na wazazi au mojawapo wa wazazi, au kukusudia kutoa mimba halafu haitoki, inagoma. Mtoto anazaliwa, wazazi wanaumia, labda bado mtoto waliye naye ni mdogo, ana miezi 6 au miezi 7, hali walionayo labda ni duni, wanahitaji mtoto mwingine, au walihitaji mama apumzike. Labda huyu mama aliyebeba mimba alikuwa bado anatakiwa apumzike. Sasa vitu hivi, mimba isiyotakiwa kwa mama au kwa baba, ikitokea watu wa Mungu, mke wako amepata mimba na mlikuwa hamuitaki, kwa faida ya mtoto wenu mnyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, mumkubali huyo mtoto tangu angali tumboni. Kama mtaanza kumkataa mtoto angali tumboni, mtoto atazaliwa tayari ameshakataliwa na ameshashambuliwa na roho ya kukataliwa angali tumboni. Ulimwengu wa roho hauko mbali, uko karibu sana. Ndio maana mtu anamwombea mgonjwa yuko Tanzania na mgonjwa yuko Kenya, anaponywa, au hata yuko Uingereza, Mungu anamponya. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Tunasoma Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 12b kwamba Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Hali kadhalika adui naye analiangalia neno linalomwelekea ili alitimize. Mtoto anapokuwa tumboni katika ulimwengu wa kiroho hayuko mbali kabisa na ulimwengu wa kiroho. Nikupe tu mfano wa maisha ya kawaida tu. Mimi ni mtoto wa kijijini. Nimezaliwa kijijini, ni Mwafrika, ni mtoto wa kijijini. Ninakumbuka wakati tulipokuwa wadogo katika kabila letu au na makabila mengi ya Kiafrika, nilisikia wazazi wanasema kwamba huyu binti amepata ujauzito, lakini kuna babu yake, babu wa huyu mtoto tumboni, anataka avishwe nguo, kwa sababu yule binti akiwa mjamzito, ameolewa tu karibuni na amepata ujamzito, mizimu inafuatilia, maana hawakuwa na Mungu. Hatukuwa na Mungu, hata mimi nilikuwa sijaokoka na wazazi wangu hawakuwa hawajaokoka. Kwa hiyo mizimu ya ukoo inafuatilia kwamba huyu mtoto avikwe nguo, na wanachokifanya wanachinja kondoo, alafu wanachukua ile nguo wanamvalisha yule mama mjamzito, matatizo yanaondoka. Kwa hiyo uelewe kabisa kwamba katika ulimwengu wa roho, kwa upande wa giza na kwa upande wa Mungu hakuna umbali. Makabila mengi ya Kiafrika wanalielewa hilo jambo na wamelifanya. Na Yesu akiwa mchungaji mwema huwa anajali hali ya maisha ya mtoto ambaye yuko tumboni. Ni vema mwanamke mjamzito pamoja na mwanaume ambaye mke wako ni mjamzito uelewe kwamba yupo adui anayetafuta kumshambulia mtoto wako hata angali tumboni, hasa anapopewa nafasi. Usimpe adui yako Ibilisi nafasi, akipata ataitumia vilivyo. Mweke mke wako katika mazingira mazuri, afurahie maisha ya kila siku kwa faida ya mtoto aliyeko tumboni. Muombee sana, soma naye neno la Mungu. Amechoka, msomee, sifu naye, msaidie ahudhurie ibadani. Mtoto aliyeko tumboni anahisi hali za nje zilizo njema au zilizo mbaya, hasa katika ulimwengu wa roho. Anaweza kuhisi vurugu, kelele, chuki, uadui, amani, utulivu au Furaha. Unaweza kuona hali hii kwa watoto wadogo sana. Anahisi vurugu au kelele, anaweza kulia sana tena kwa hofu. Anakosa usalama, anaogopa. Anakosa usalama, anaogopa kwa sababu ya mazingira yanayomzingira huyu mtoto. Na tunaweza kuona kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna umbali tunaposoma habari za Mariamu na Elizabeti. Luka sura ya kwanza ule mstari wa 41 mpaka wa 42. Mariamu na Elizabeti walipokutana tu na kusalimiana, kitoto kichanga kikaruka tumboni mwa Elizabeti. Kulikuwa na mawasiliano kati ya mtoto Yohana na mtoto Yesu. Sijui kama unalielewa hilo jambo. Hayo ni mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna wazazi wengine wanamnenea mtoto mchanga tumboni maneno magumu. Kama anapata shida, anasema hiki kitoto kinaniumiza, sijui ni kijambazi. Unaona hayo maneno, mtu wa Mungu? Usimseme hivi mtoto wako tumboni. Sema huyu mwinjilisti anataka kuhubiri, anafanya mazoezi. Huyu ni mchungaji muombaji. Jamani, kulea mtoto kunaanza tumboni, yani mimba, hadi Mungu atakapomtwaa au kumkutwaa wewe. Mtoto anahitaji upendo kuanzia tumboni. Lea sawasawa na neno la Mungu katika njia ya Mungu. Sema maneno mazuri. Usimfanye mtoto wako akaanza kushambuliwa angali tumboni. Mimi ninakumbuka wakati tulipokuwa shuleni, naamini na wewe unakumbuka. Nakumbuka wakati nikiwa shuleni kulikuwa na vitabu tulikuwa tukisoma. Kuna kitabu kilikuwa kinasema hivi, Sauli usije kucheza na sisi, una mikono michafu, tutachafuka hata kunuka. Sasa hata ile picha ya Sauli kwenye kile kitabu naikumbuka, Sauli kalikuwa kamejikunyata, katoto kaliko kataliwa. Kwa hiyo vitu hivyo huwa vinashambulia watoto mpaka shuleni. Na hata sasa walimu mnaofundisha mwelewe watoto wapo walioshambuliwa, lakini hii inatokana na hali zinazo mdhuru mtoto kuanzia mimba, yani mimba isiyotakiwa, mtoto anashambuliwa. Na katika mimba isiyotakiwa mtoto anazaliwa, baba alishamkataa, mama alishalia sana, kitoto kinakuwa kimeshakataliwa, kinaenda shuleni, anaendelea kukataliwa. Sijui kama mnavikuta vitu hivyo shuleni. Ukiuliza utakuta vilianzia huko. Niongeze la mwisho kwa kukuambia kwamba mwanaume msaidie mke wako, mpelekee mayai, mpelekee. Usije shangaa una rafiki yako jirani, rafiki yako au ndugu au mtu mpendwa, anampelekea mke wako machungwa, anampelekea juisi, wewe unashinda kazini, si unaondoka usiku unaenda kutafuta, unarudi jioni mke wako amelala, kitoto chako tumboni kimelala, hakijahudumiwa na wewe. Inaweza ukashangaa, hata mimi nilishangaa. Unaweza ukashangaa mtoto anazaliwa amefanana na rafiki yako, ukaanza kusema mke wangu amekwenda kinyume. Wala mke wako hajaenda kinyume, wewe hukupata muda wa kumhudumia mke wako au mtoto wako alipokuwa tumboni. Ukitaka uelewe hizi habari, soma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 30 mstari wa 37 mpaka ule wa 39. Niendelee tena kukuonyesha kitu kingine ambacho mimi nilipojifunza na mimi nilibaki na shangaa, lakini vitu ambavyo vinaweza kutokea ukashangaa. Nilikuwa nakwambia mwanaume, msaidie mke wako, mhudumie kwa mahitaji yake yote kwa kadiri uwezavyo. Anahitaji chungwa, anahitaji ndimu, pilipili, kitu chochote anachohitaji mke wako, onyesha upendo, mhudumie.
Mhudumie tena kwa furaha na kwa upendo. Na kama hutapata nafasi ya kumhudumia mke wako, unaweza kuwa na shughuli nyingi ukaacha ukasahau kumhudumia wewe binafsi, alafu badala yake rafiki yako au jirani yako au mdogo wako akawa anamletea anachohitaji, alafu huyu mama mjamzito anajifungua mtoto amefanana na rafiki yako au jirani yako, alafu unaweza kumuhisi vibaya mke wako. Hii mimba kweli ni yangu? Ni ya kwako. Tatizo ni wewe mwenyewe mwanaume, ulikuwa unaondoka usiku alfajiri, unarudi usiku wa pili amelala. Huna muda na huyo mke wako mjamzito. Anafurahishwa na rafiki yake anayemletea chungwa, nyama choma au nyama ya kuku au nanasi. Hebu tusome katika Mwanzo sura ya 30 ule mstari wa 37. Yakobo akatoa fito za muruba mbichi na mrozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunywesha maji, pale walipokuja wanyama wanywe. Wakachukua mimba walipokunywa wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia milia na madoa madoa na maraka maraka. Yaani hapo ni kwamba kipindi kile mwanamke anapokuwa mjamzito anafurahishwa, wale watu wanaomfurahisha na ule uumbaji wa Mungu unaleta kufanana. Na wewe mwanaume ukimhudumia mke wako utashangaa. Tunaweza tukatoa sababu, lakini sio kweli. Hicho ni kitu ambacho nakuongezea, hata kama usipokichukua, lakini nakutia moyo, fanya hilo jambo, usije ukamlaumu rafiki yako kwamba mtoto amefanana naye. Nipende kwanza kukushukuru kwa kusikiliza hili somo. Ni somo zuri ninalolipenda na muamini Mungu nimekuombea litakusaidia. Sasa kwa leo naomba nimalizie katika sehemu hii, alafu nikuombe kwamba tutaendelea sehemu nyingine wakati ujao. Uwe tayari kusikiliza na nikutie moyo mtu wa Mungu ambaye umesikiliza. Kama hujamkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, itakuwa ni vigumu kumsamehe mtu. Kusamehe ni upendo wa Mungu ndani ya mwanadamu, kumsamehe mtu aliyekuumiza. Na ndio maana watu wengi wamebaki na visasi, wamebaki na majeraha, lakini sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwako ni wewe kumkubali Yesu, alafu Yesu akupe uwezo wa kusamehe na kuachilia wote waliokuumiza. Na kwa furaha sana napenda nikuachie namba yangu ya simu. Ukiwa na swali, ukiwa na nyongeza, ukiwa na kitu chochote utanipigia. Hebu iandike sasa. 0699 734 823, 0699 734 823. Naomba nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili zuri la somo la kusamehe. Umenipa neema, umenipa kibali cha kusema ili wewe Mungu uweze kumhudumia mwanaume yule, uweze kumhudumia mwanamke yule, uweze kumhudumia huyu mtoto, uweze kumhudumia yule kijana, uweze kuwahudumia watu wako. Baba, ninawaleta kwako wale ambao hawajakukubali. Neema yako yashukie, nguvu ya ukombozi, nguvu ya uponyaji ishuke katika mioyo yao. Wafungue na vifungo vya kutokusamehe, wafungue na vifungo vya kutokuomba msamaha, wafungue walioumizwa, wafungue walio na majeraha. Uweza wa ufalme, nguvu ya ufalme ishuke ndani yao. Neema yako Baba iwafunike na waachilie uweponi pako, nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen.